Jambo na karibu mtazamaji wa Uchumi TV katika makala maalum ambayo itakufahamisha na kukufundisha pamoja na kukuelimisha kuhusu viumbe waliokuwepo miaka mingi iliyopita. Leo tumekuandalia makala fupi na nzuri ambayo itakuwa na mwendelezo kuhusu maisha ya watu wa zamani kidogo ambao walifahamika kama Neanderthal. Neanderthal ni aina ya mabaki ya watu walioishi miaka 300 hadi 24,000 iliyopita. Neanderthal wa mapema waliishi kama miaka 150,000 iliyopita wakati wa kipindi cha mwisho cha barafu, na muonekano wao ulikuwa karibu na kuonekana kwa watu wa kisasa. Uso ulioinuliwa wima, nape ya pande zote, lakini zilikuwa laini. Paji la uso ni laini. Kuna sifa chache za zamani katika mfumo wa meno, kiasi cha ubongo ambayo sawa na 1400 hadi 1450 sentimita, na karibu na sifa ya thamani ya mtu wa kisasa ambao ni 1350 hadi 1500 sentimita 3. Wakati huo huo, matokeo mengi yanashuhudia tofauti kubwa ya sifa katika makundi mbalimbali ya Neanderthal ya mapema. Umri wa Neanderthal ya Classical ya mwisho ni miaka 80 hadi 35,000, tofauti na Neanderthal ya mapema. Tofauti na Neanderthal ya mapema iliyoendelea sana, pua pana, nape iliyopangwa kutoka juu, kutokea kwa kidevu ama haipo kabisa au alama hafifu. Ukubwa wa ubongo wa Neanderthal ya kawaida ni kati ya 1350 hadi 1700 cm3. Hakuna shaka kwamba mtu wa Neanderthal alikuwa na uwezo mkubwa wa kiakili, lakini haifuati kwamba alikuwa na akili zaidi kuliko mwanadamu wa kisasa. Walikuwa watu wenye nguvu waliojengwa kwa kiasi kikubwa. Urefu wao wa wastani ulikuwa sentimita 155 hadi 165. Viungo vya chini vilikuwa vifupi kuliko vya watu wa kisasa. Uchunguzi umeonyesha kuwa ilichukuliwa vizuri na baridi. Jambo la kushangaza zaidi katika hadithi hii yote ni kwamba Neanderthal wa mapema ambayo inasimama kwenye ngazi ya mageuzi karibu na mtu wa kisasa. Homo sapiens, wawakilishi wa aina hii ya mwisho, walionekana tu wakati wa glaciation ya mwisho, lakini wakati huo huo mabaki ya mfupa wa Neanderthal ya mapema pia yanashuhudia uhusiano wao wa kifamilia na Neanderthal wa zamani. Enzi ya Neanderthal inayojulikana na wanaikolojia kama Paleolithic ya kati ilianza karibu miaka 200,000 iliyopita na ilimalizika karibu miaka 40,000 iliyopita. Neanderthal ya kawaida ilifikia kilele chake wakati wa ungazaji wake wa mwisho. Wanasayansi huamua idadi juu ya spishi hii kwa watu milioni 1. Kwa kuzingatia matokeo mengi, Neanderthal walikuwa na watu wengi Ulaya na Asia ya Magharibi. Makazi yao yalienea hadi mashariki, hadi Uzbekistan. Kuna uwezekano kwamba baadhi ya vikundi vya Neanderthal vilikuja Amerika kupitia daraja la ardhini kuvuka mlango bahari wa Bering uliokuwepo wakati huo. Neanderthal walikuja Ulaya kutoka Mashariki ya Kati miaka ya 45 hadi 40,000 iliyopita, na harakati hii ilihusiana moja kwa moja na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanaikolojia wamepata ushahidi mwingi kwamba kati ya miaka 150,000 BC mabadiliko makubwa ya hali ya hewa yaliyoonekana katika eneo la Mashariki ya Kati na Mediterania. Wastani wa joto la kila mwaka hapa lilianza kuongezeka na Neanderthal anayependa baridi alianza kuhamia Uropa pole pole. Wanaikolojia wanahusisha kuwa ujasiri, utamaduni wa aina inayoitwa Mousterian ambayo ina sifa ya maendeleo makubwa. Neanderthal ni watu wa zamani wa kisukusuku ambao waliishi miaka 200 hadi 35,000 iliyopita, mwisho wa Paleolithic ya mapema ya kati huko Uropa, Asia na Afrika.